Wanasimamia watu hawa wanaokuja kutoa ushahidi na vitu vingine, basi na sisi tujipange vizuri, maana anapokuja shahidi unampelekea sama ile, unamwambia njoo saa 2 asubuhi, lakini ushahidi wake unasikilizwa saa 10 jioni. Kwa hiyo siku nzima umeua, yuko pale tu. Na siku nyingine anaambiwa hakimu ama jaji hayupo, anaondoka. Unamwita tena siku nyingine. Ile peke yake ina influence siku ya pili ya siku. Kwa hiyo kuna vitu vinaviashiria vya kupoteza ile taswira ya kufanyika lile jambo. Nadhani tungejipanga vizuri mamlaka zinazohusika ili tukawapunguzia usumbufu wananchi na tukafuatilia kwa karibu kuona kwamba hawapotezi muda mrefu katika maeneo yetu tunayowahitaji. Lakini pia niagize tena wale wenzetu ambao wanahusika na masuala ya upelelezi, ni aibu, ni aibu sana ndani ya nchi hii ya Zanzibar, nchi ndogo, lakini upelelezi unakaa miaka 3 haujakamilika. Kwa kweli ni jambo halipendezi. Tumepata fursa hii leo ya wanasheria ndio mko hapa yote, tuliseme hili tuelewane. Mamlaka zinazohusika na upelelezi, hakikisheni mnapeleleza kwa haraka kabisa na mnawasilisha katika mamlaka zinazohusika ili taratibu ziendelee. Tunawalaumu wananchi, lakini wananchi wanavunjika moyo na wana haki ya kuvunjika moyo. Kesi inaanza leo mwezi wa 7 2022, kesi hiyo inamalizika 2025. Sasa kwa kweli haipendezi hata kidogo. Tuangalieni utaratibu wa kuharakisha ushahidi, wa kuharakisha upelelezi, na mamlaka zenye maamuzi zitoe maamuzi kwa mujibu wa sheria zilivyo kwa haraka iwezekanavyo, ili wananchi wapate mrejesho ya nini kimetokea kwa mamlaka zetu. Hili ni jambo ambalo litatusaidia sana, waheshimiwa mlioko hapa na mnaonisikiliza, kwenye serikali yetu, na pia kujenga imani kwa wananchi kwamba haya yanayofanyika yanachukuliwa hatua